Msalaba wake na anifuate. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Mungu amejibainisha kwetu kwa namna mbalimbali, na kadiri alivyojibainisha kwetu, tunazo sifa ambazo tunazitambua kwamba ni sifa za Mungu. Leo napenda kubainisha mbili kati ya sifa hizo. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Huruma na upendo ni wasifu wa Mungu. Na kwa kuwa Mungu wetu ni upendo na huruma, Mungu anatutendea yale ambayo sio mastahili yetu. Anatutendea yale ambayo hatustahili kabisa. Katika somo la kwanza tumesikia Musa akiwakabili wana wa Israeli na akawa anawauliza maswali mazito. Maswali yale yalilenga kuwakumbusha wametoka wapi na wao ni nani. Waisraeli wametoka wapi na wao ni nani? Hebu tuanze kukumbuka kwamba Waisraeli ni taifa teule la Mungu. Lakini je, wamepata heshima ya kuwa taifa teule kwa mastahili yao? Tukumbuke kwamba Waisraeli walikuwa ni taifa dogo, taifa dogo sana, taifa lililotolewa kutoka utumwani, taifa ambalo halikuwa na mastahili kuliko Wamisri waliowatumikisha. Lakini pamoja na uchache wao, pamoja na udogo wao, Mungu amewapenda, Mungu amewateua, Mungu amewapendelea, amewatendea makuu. Lakini sio wao tu, hata wewe unayenisikiliza ukijichambua vizuri utatambua kwamba Mungu amekutendea makuu mengi. Leo uko hapa unapumua. Je, ni mastahili yako? Uko hapa ni Mkristo, una imani, ni mastahili yako? Uko hapa unasikiliza neno la Mungu, ni mastahili yako? Basi unaweza ukahesabu mambo makuu ambayo amekutendea Mungu, lakini kubwa kuliko yote aliyokutendea Mungu ni hili: Mungu amekukomboa, na amekukomboa kwa gharama kubwa. Amekukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tambua heshima yako, tambua uzito wako, tambua wito wako na tambua wajibu wako. Kwa kuwa Mungu amekutendea makuu bila kustahili, kama alivyowatendea Waisraeli bila kustahili, tunapaswa kila mmoja wetu kumrudishia sifa, heshima na shukrani. Tunapaswa kunuia na kupania Kuishi kama Mungu atakavyo yeye.